Na muda nawaza kuwa single iwe kama nature, mara makopa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Muongo.
Kweli. Kwanza mimi nahisi nadanganya.
Unadanganya kweli. Haya.
Nakupenda sana. I love you. Nakupenda sana.
Nashukuru sana. Nafurahi kuwa nawe.
Kwa hiyo mwezi kuna
Ndio.
Mimi nakupenda.
Ngoja nikurudishie.
Kama kawaida. Oya
Fresh bwana, siku mbili tatu.
Sana baba, ni aje?
vipi mkubwa? Fresh fresh mwanangu.
Habari ya siku ndugu yangu.
Ah, nashukuru Mungu mwanangu.
Mambo
Mzima upo?
Ah, mambo yanaenda fresh.
yanaendaje ndugu yangu? Au si?
Fresh kabisa mwanangu.
Mzima upo?
Kweli bwana, naona mbona mwili unapukutika ndugu yangu?
Mzima upo.
Una mawazo gani?
Ndugu yangu.
Eh?
Kuna vitu vinanichanganya sana katika maisha yangu.
Shida nini? Shida nini ndugu yetu?
Sasa kuna taarifa nimesikia ndugu yangu.
Ndio.
Nasikia ulikunywa vidonge mwanangu, nataka kujiua. Shida nini ndugu yangu?
Alo, kweli hata mimi nilisikia hilo swala, ndio maana nataka nimwache kwanza hapa nimuulize hilo swala, hivyo ni kweli au vipi ndugu yangu?
Hebu tuambie, tupe story hapa.
Nasikia nilipata habari bwana kwa ndugu yangu Rashidi aliniambia bwana ndugu yako Kichele bwana amekunywa vidonge bwana.
Au ni maneno ya mtaani?
Ndugu yangu sio maneno mtaani. Ni kweli kabisa unachosema. Ni kweli kabisa. Ndugu zangu, kama najua mimi maisha yangu ni magumu sana. Nilipambana na hali na mali.
Mimi naomba jaribu kupambana sababu kuna maisha ujue. Bora umpende mama mzazi yeye alisema, sababu mama ni yupo kila siku, hata kugombana naye mama ni yupo. Sababu muhimu ni nini ulikufanya hadi unywe vidonge ndugu yangu?
Ndugu yangu, sababu ilinifanya mpaka mimi ninywe vidonge. Kuna binti moja ananisumbua sana anaitwa Sara. Ilikuwa hivi?
Bibi bwana, mimi nakupenda.
Na hata mimi nakupenda pia.
Sije kuniacha.
Kwa nini kuache?
Usinisaliti basi.
Siwezi kusaliti.
Sawa.
Maana mimi mke wangu nimeishi naye huu mwaka wa 3. Hajawahi kushika ujauzito wala cha nini.
Shida nini?
Sasa hapo kuna tatizo nini ndio sijajua. Sasa na imani atakuwa ananichomea sindano ama anameza vidonge.
Achana naye huyo na wewe. Mimi nipo kwa ajili yako, nitakuzalia watoto wote unaotaka.
Na hata mimi na mpango wa kumwacha kwa sababu kwa nini nakaa na mtu ambaye hazai? Kwa hiyo baby, una uhakika hautanisaliti?
Siwezi naanzaje?
Hautoniangusha?
Nimekupata mtu kama wewe naanzaje jamani?
Ni kweli?
Kweli.
Basi mimi nitakupenda pia.
Sawa, mimi nakupenda sana.
Asante.
Sawa.
Nakupenda kweli yani.
Kweli.
Natamani hata leo kukuona.
Wala usiwaze, nipo kwa ajili yako.
Basi haina shida.
Sawa.
Mume wangu.
Nawaza kuwa single iwe kama nature, mana makopa na ntesa. Kula siri nawaza pombe tuna shisha, ongera yake kantesa. Nicheza nile nimekuwa mwenyeji wa baa, mana mwenzangu ashantosa. Nalala mwenyewe mpaka godoro inanishangaa, ongera yake kantesa. Mimbona sina kasoro, ona tutakutana tomorrow. Kiniona mimi
Vipi?
Unafanya nini ndani mwangu sasa na wewe mwanamke?
Sasa mimi naweza nikakaa vipi na mwanamke ambaye hazai?
Hata kama kwani wewe ni nani? Lakini kumbuka mimi ni mke wako wa ndoa.
Yaani nakwambiaje, huyu ni sana mwanamke mwenzako, siwezi kukaa na mwanamke ndani ambaye hazai.
Hata kama mume kumbuka tumetoka wapi lakini.
Toka wapi lakini wewe unazaa? Wewe si uzai wewe mwanamke. Sasa nakaa vipi ndani ya nyumba na mwanamke ambaye hazai?
Haijalishi, at least hata ungekumbuka mimi na wewe tumetoka wapi.
Yaani huyu ni sana mwanamke mwenzako, mke mwenzako huyu.
Unamsema kwa mwanamke wa kuja tu.
Mimi nakaa vipi na mwanamke ndani ambaye hazai?
Wewe dada, unawezaje kusema mimi wakuja? Mimi ndo mke wake na natamba naye ndio mume wangu mimi.
Nakwambiaje, huyu ni sana mwanamke mwenzako. Takaa vipi ndani ya nyumba na mwanamke ambaye hazai? Yaani mimi natoa hela ya kula tu, sielewi chochote yani kinachoendelea. Vipi kwamba unachoma sindano au? Na nimezea vidonge.
Baby bwana unajichosha kuongea.
Naanzaje kuishi na mtu ambaye hazai ndani ya nyumba?
Wewe unaweka gani kama mimi naweza vidonge?
Mimi uhakika nao.
Bibi achana naye, ni mgumba tu. Wewe na ni mgumba hapo unapasua.
Vipi wewe?
Mwanamke ni mgumba.
Sio mgumba, ni kwamba hivyo wewe si uzai mwanamke.
Baby. Okay, sawa. Imefika mwisho sasa. Nahitaji talaka yangu.
Shida ni talaka tu. Shida ni talaka. Talaka yako umepata. Talaka yako umepata. Wala hata hilo usije ukaogopa.
Bibi achana naye, anakuchosha tu huyo bwana.
Na wala hata nisumbui kwa lolote yani.
Achana naye.
Kama unaondoka ondoka.
Kwa dada si uondoke, mbona wewe king'ang'a jamani, kwa nini?
Sasa mimi siwezi kukaa na mke ndani ya nyumba ambaye hazai. Nakwambia mapema, kama unaondoka unaweza kuondoka.
Sawa, naingia kuchukua vitu vyangu.
Wewe ulikuja na kitu. Wewe ulikuja na kitu ndani.
Mume wangu, lakini nguo zangu.
Umeshaamua kwamba naondoka, ondoka.
Ile jamani mwanamke wako wiki babako pale, si ndio?
Hapana, hayo mambo ya kuvaa wewe achana nao, nachokuambia ondoka.
Sawa, okay, sawa, naondoka.
Ondoka. Nimeshanichosha, ondoka.
Okay, sawa, niache naondoka mwenyewe.
Ondoka. Ondoka.
Niache naondoka mwenyewe.
Ondoka.
No?
Mimbona sina kasoro, ona tutakutana tomorrow. Ukiniona mimi ukazero, mana najinenepya takurusharo. Kichwa kama kimedata, kijea kigoma kupiga na sepa na tafuta kibao kata. Sawa kweli mimi amenipata, narea Kigoma kucheza na mimi nacheza na jini makata. Kautaka kaufata mkata, kankata muni, kaniacha chaka. Nikipata najua tamfata, ntamkata kiuni, ntamwacha chaka. Mimbona sina kasoro, ona tutakutana tomorrow. Ukiniona mimi ukazero, mana najinenepya takurusharo. Mimbona sina kasoro, ona tutakutana tomorrow. Ukiniona mimi ukazero, mana najinenepya takurusharo. Mimbona sina kasoro, ona tutakutana tomorrow. Ukiniona mimi ukazero, mana najinenepya takurusharo. Kichwa kama kimedata, kijea Kigoma kupiga na sepa na tafuta kibao kata. Sawa kweli mimi amenipata, narea Kigoma kucheza na mimi nacheza na jini makata. Kautaka kaufata mkata, kankata muni, kaniacha chaka. Nikipata najua tamfata, ntamkata kiuni, ntamwacha chaka. Mimi sina kasoro, ona tutakutana tomorrow. Ukiniona mimi ukazero, ana najinenepya takurusharo. Ona tutakutana tomorrow. Ukiniona mimi ukazero, ana najinenepya takurusharo. Kichwa kama kimedata, kijea Kigoma kupiga na sepa na tafuta kibao kata.
Wa kweli mimi amenipata, nare ya Kigoma kucheza na mimi nacheza na jini maka.
Dada. Dada. Habari dada. Dadangu, mbona mazingira si rafiki kabisa? Eh?
Kakaangu wewe acha tu. Kakaangu mwenyewe nikaa sielewi. Leo nakuta ni makubwa kakaangu. Kakaangu, nina shida na njaa sijala toka jana. Nilikuwa naomba hata shilingi 1000 kakaangu kunisaidie hela ya kula. Naomba kakaangu nisaidie.
Kwa hiyo jana toka jana. Basi hii hapa itakusaidia basi.
Asante kaka. Asante sana.
Haya basi. Basi usikae kae mazingira haya, sawa? Mazingira si rafiki, sawa?
Ah, kaka samahani. Nilikuwa naomba unisaidie tena. Nasikia ukasikia na kusumbua, yani hapo navyoona njaa imeniuma kiasi kwamba hata kutembea nashindwa. Nilikuwa naomba labda unisaidie hata hapo mgawani nipate chakula kakaangu, nisaidie.
Basi sawa dadangu, ngoja nikuchukue basi, kuna mgahawa na kulaga hapo. Nikupeleke basi ukapate chakula, sawa?
Sawa, nashukuru sana kakaangu.
Haya basi, haina shida.
Kuna muda nawaza kuwa single iwe kama nature, mana makopa anantesa, kula siri nawaza pombe tuna shisha, ongera yake kantesa. Nicheza niye nimekuwa mwenyeji wa baa, mana mwenzangu ashantosa, nalala mwenyewe mpaka godoro inanishangaa, ongera yake kantesa. Mimbona sina kasoro, mbona tutakutana tomorrow. Kiniona mimi ukazero, mana najinenepya takurusharo. Mimbona sina kasoro, mbona tutakutana tomorrow. Kiniona mimi ukazero, mana najinenepya takurusharo. Kuna muda nawaza kuwa single iwe kama nature, mana makopa anantesa, kula siri nawaza pombe tuna shisha, ongera yake kantesa. Nicheza ni
Ah, dada. Mimi nikuache niendelee na mambo yangu mengine.
Asante sana. Leo nilikuwa sijui hata kama nilikuwa na njaa kiasi gani. Ila asante sana kakaangu, umenisaidia sana.
Haina shida dada yangu, haina shida. Japokuwa sina uwezo wa kusaidia pakubwa, ila ndio maisha yangu haya. Basi sawa dada yangu, sawa.
Sawa.
Kikubwa kuwa makini tu. Sawa. Haya.
Ah, kaka. Samahani tena. Samahani.
Ndio.
Naomba ukae. Samahani kaka. Najua licha kwamba umeninunulia chakula, nimekula, nimeshiba. Lakini kakaangu, mimi hapa unavyoniona sina pa kwenda, sina pa kuishi, yaani nipo nipo tu. Kwa nilikuwa naomba unipe hifadhi kwako. Naweza kukuuliza kitu?
Ah, kwa free tu niulize tu, haina shida dada yangu. Wewe uliza.
Vipi, umeoa?
Kuna muda nawaza kuwa single iwe kama nature, mana makopa anantesa, kula siri nawaza pombe tuna shisha, ongera yake kantesa.